Ni ile chuki na kero uliokuwa nayo katika moyo wako kwa ndugu yako. Fa inna khataruha adhim, ukhatari wa jambo hili ni kubwa mno na athari yake ni kubwa mno. Adamu rafaa amalihim ila Allahi taala. Ukhatari wa kwanza ni kuwa matendo yako hayatainuliwa kwa Allah subhanahu wa taala, hayatapokelewa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la tartafi salatuhum fawqa ruusihim shibra, aina tatu ya watu sala zao hazitoinuliwa juu ya vichwa vyao kwa shibri moja. Yani wewe swali utakavyoswali, swala haivuki hapa, swala yako shibri moja haivuki. Katika hao watu watatu, sifa za watu hao watatu ambao swala zao hazitopokelewa na swali utakavyoswali. Thumma dhakara min hadhihi thalatha, kisha akataja miongoni mwa hawa aina tatu ya watu, wa ikhwanu mutakhasimani mutasarimani, na ndugu wawili waliogombana wenye uhasama baina yao. Uhasama na ugomvi na chuki inasababisha mfarakano baina ya watu na umma kuwa dhaifu, ukawa mnyonge. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, sayusibu ummati daul umam, umma wangu utakuja kusibiwa na maradhi ya mataifa yote, mataifa yaliyoangamia na jamii zilizopukutika, na umma wangu utasibiwa na maradhi hayo. Qalu wama daul umam, masahaba wakamuuliza, na ni yapi hayo maradhi ya mataifa, maradhi yaliyowasibu umma zilizokuja kabla yetu? Qal al-asharu wal-batar wat-takathuru wat-tashahun fi dunya wat-tabaghudh wat-tahasud hatta yakuna albaghi thumma alharj. Maradhi hayo yatakayosibiwa umma wangu ni kibri na chuki na uhasama na kushindana kwa ajili ya maisha ya duniani. Mimi nina mali nyingi, nina watoto wengi, nina hichi kingi. Watabaghudh, na kugombana na kuchukiana, watahasud, na kufanyiana hasadi baina yao wao, hata yakuna albaghi, mpaka dhulma itadhihiri, thumma alharj, kisha fitna itatokea na kuuana, watauana hao. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha akasema, wa atiu llaha wa rasula, na mtiini Allah na mtume wake, wala tanaza'u, na wala msitofautiane, msigombane, msizozane, fatafshalu wa tadhhabu rihukum, hapo mkawa madhaifu na wanyonge, alafu nguvu zenu zikaondoka. Hakika ugomvi na uhasama ni katika maradhi yaliyokuwa ya hatari ambayo yakiingia katika jamii yoyote, jamii hiyo itakuwa dhaifu, itakuwa nyonge. Jamii hiyo itashindwa kutatua matatizo yao kwa sababu ya kuna ugomvi na uhasama baina yao wao. Alwuquu fi ma haramahu Allahu ta'ala, uhasama ukiutekeleza ni kuwa umefanya lile aliloliharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wala taqata'u kunu ibadallahi ikhwana, msigombane, msichukiane, msihasidiane, msifanyiane vitimbi na ujanja, msifanyiane uhasama na ugomvi baina yenu, msitengane na kuweni waja wa Allah, nyinyi kwa nyinyi ni ndugu. Wala yahillu limuslim, wala haimpasi muislamu akamuhama ndugu yake muislamu kwa ugomvi au uhasama fauka thalath, zaidi ya masiku matatu. Haifai muislamu akafanya hivyo.